Uliokuwa China nani Deo, hebu tuambie ukweli. Hivi kule hujaonaona kule labda ka China labda ka China labda ka replace nafasi ya au tayari ushakuwa na mahusiano?
Mahusiano. China sasa watu kama hawajui, Mchina hadeti mtu from nowhere. Yaani Mchina hata kama umefanya naye kazi kwa miaka 10, hawezi kudeti mpaka yeye aamue. Alafu Wachina wanapenda sana hela. Wachina wanapenda hela. Wewe Mchina nimemwambia vile nataka nikuoe, anasema nimpe yuani 50,000. Unajua yuani 50,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi sana. Nimpe yuani 50,000, sio kumuoa, nimpe tu kwa ajili ya kununua mahitaji yake madogo madogo. Umeona? Kwa hiyo Wachina ni watu ambao wanapenda hela, alafu pia sio watu wa kukurupuka. Yaani useme tu aolewe na wewe au awe na mahusiano na wewe from nowhere ni ngumu sana. Lakini kwenye swala la mahusiano mimi siwezi kuwa single.
Okay. Ah, tayari kwenye mahusiano tayari.
Exactly.
Na mtu maarufu ama mtu wa kawaida?
Of course ni mtu wa kawaida, ila ni mtu ambaye sio wa kawaida.
Unamaanisha nini?
Ni mtu wa kawaida sio maarufu, lakini sio mtu wa kawaida pia kwa ukawaida ambao mnauzungumzia nyinyi. Wewe ukawaida gani ambao unazungumzia Roger?
Yaani namaanisha kwamba kuna mtu ambaye anajulikana kama tunavyoona wakina Shu mitandaoni, wakina nani, wakina Nana Dolls nini, ma socialite wale nini.
Sasa hivi sitaki kudate na mtu maarufu.
Okay.
Nina mtu wangu tu ambaye hana jina, lakini ni mtu ambaye ni mentor wangu, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Ni mwanamke ambaye mtulivu, anaipenda familia yangu. Na hiyo ndo ndoto ya kila mwanaume.
Ukisema mwanamke mentor kwako na anaipenda familia yako, unamaanisha mara ya kwanza haikuwa hivyo?
Ilikuwa hivyo. Tena nyinyi mnajua ex-wife ni mtu ambaye alikuwaga ni mentor, zaidi ya mentor. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na familia yangu. Yeah, kwa hiyo unajua wanasema usiseme ukamara, si ndio? Mimi siwezi kumuongelea ex-wife kwa ubaya kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa ametulea. Nyinyi Roger, wewe shahidi, tumetoka wapi, sasa hivi tuko wapi. Kwa hiyo lazima tumshukuru, tumpe maua yake. Yeye ni mtu ambaye amekuwa mtu mzuri kwangu. Kwa hilo namshukuru. Kwa hiyo hata kama nikisikia baya lolote limempata, vile viatu vyake navivaa, maumivu yake nayapitia. Akichekwa mimi naumia kwa sababu aibu yake ni aibu yangu.
Na kwa sababu bado unampenda labda.
Not kumpenda na wala sio kumchukia, sizungumzii chuki wala upendo, bali nazungumzia ule ubinadamu ambao waliwekeza kwangu na kizazi changu na ndugu zangu. Ndugu zangu mpaka kesho wanampenda kwa sababu Shu alikuwaga ni mtu mzuri. Alikuwaga sio mtu ambaye unaweza ukakaa sehemu ukamteta kwamba ana roho mbaya, hapana. Kwa hiyo chochote kile kibaya kitakachomkuta akae akijua maumivu pia na mimi napitia, naumia kwa sababu ni mtu mzuri, nimeishi naye vizuri miaka yote.
Okay, samahani Sarafina.
Unajua kwa
Nakumbuka last time wakati tumekuja kufanya interview pale Kariakoo ofisini kwako, nilikuja na Sarafina, nakumbuka that day. Na yeah.
Kwenye Castle la Deo Fashion.
Na moja kati ya kitu ambacho pia baada ya kupost ile content ya interview ambayo pia tulipost kuzungumza na wewe, zilikuja comments nyingi sana. Oh, Deo baada ya kuachana na Shu kama nuru imepungua. Na pia hata juzi kati wakati huko China zile comment za Juma Lokole nilikuwa nazipitia pitia, yani watu walikuja kureply zile comment. Wakasema huyu bado anapitia stress mbaya ya kuachwa.
Depression.
Kwa maana kwa lugha nyingine.
kumbe uliona
Kumbe uliona eh? Yaani kwamba ile nuru yako ya kipindi kile haijarejea tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza, na sasa hivi unaonekana kweli umepungua.
Of course, fuatilia mfanyabiashara yoyote mkubwa. Unajua issue sio kufanya biashara, issue ni kumaintain. Mimi sasa hivi napambana na kumaintain. Mimi tayari nishakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwenye udogo tayari sipo kwa sababu ya kile ambacho namiliki, kwa sababu ya kile ambacho nakiendesha. Kwa hiyo siwezi kuwa free kichwani kwangu. Siwezi kupata huo unene, siwezi kupata hiyo nuru. Mwanaume una nuru ya nini?
kugrow kwa nini?
Sarafina, unataka kuwa na nuru mtoto wa kiume ya nini? Mimi nimepauka, napitia nini? Mimi ni mfanyabiashara, napambana na TRA, napambana na watu wa sijui ma service levy, sijui manini huko. Nina bili kede kede za kulipa. Hiyo nuru naipata wapi? Mimi ni mfugaji, nafuga huko mashambani, nimenunua mashamba huko, nafuga mifugo kibao huko. Haya, napigiwa huko vyakula vimeisha vya nani, vya mifugo. Nawaza nina ujenzi sijui wapi huko, napigiwa simu mafundi wanasema inatakiwa vitu vinatakiwa. Mimi napata wapi nuru ndugu yangu?
Bonde la miwa lile.
Umeona? Umeona watu wanaonifuatilia? Mimi nina bonde la miwa takriban heka 15 kali. Nani wewe Roja? Nina bonde la miwa mimi takriban heka 15 nazilani mimi mwenyewe. Na watu ambao wanafanya kazi mle natakiwa wale, natakiwa walipe mishahara. Hiyo nuru naipata wapi? Siwezi kuwa na nuru. Wanaopata nuru ni wale watu ambao hawana msongamano wa vitu kwenye vichwa vyao. Mimi nina stress nyingi sana kuhusu kuendesha biashara zangu na miradi yangu niliyokuwa nayo. Siwezi kuwa free.
Unamwambiaje Juma Lokole ambaye pia anakuataki mara nyingi kwamba anasema umepungua, umepauka?
Juma yuko kupambania ugali wake. Unajua kitu ambacho hawajui, Juma ananizungumzia kwa mabaya.
Hakupendi.
No, not kunipenda. Not kunipenda.
Hapendi maendeleo yako.
Hapana. Roja. Juma ananizungumzia kwa mabaya, ila mwisho wa siku ananipigia simu ananiomba hela.
Ah, usinitanie.
Sijui unanielewa?
Juma anakuwa
Pia.
Juma ananiomba hela mimi kila siku.
Huyu Juma Lokole huyu tunamjua sisi.
Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
lakini
Mambo kwa ushahidi. Naomba simu yangu.
na unampa.
Yaani anakupausha mitandaoni afu
Siwezi, mimi sio mara moja. Juzi hapa katoka kuniambia, oh, mimi unataka nifukuzwe ninapoishi. Ngoja. Ngoja.
Juma.
Wewe bana, Juma ni ndugu yetu, usije ukawa unadanganya unamchafulia jina Uncle Deo.
Mimi nimchafulie jina Juma? Mimi
Amekuwa umempa alivyokuomba.
Juma ana ukubwa gani wa mimi kumchafulia jina?
Ah, na jina lake bana.
Sala ana jina ndio, jina lake lipi? Yule mimi ni ndugu yangu, nimemstiri mara ngapi?
Anakumbaga hadi hela za umeme.
Angalia akaunti hii imetumwa CRDB, nikamwambia nakuwekea.
Ukamwekea.
Na ni vijana wenzetu.
Hadi hela umeme anakuomba? Ah, ni kweli.
Lazima tubebane Roja.
Sasa mkibebana si hausemi tena, unasema tena.
Unaona?
Eti Uncle Deo.
Unaanza kumdhalilisha tena Juma wa watu.
260,000 ya.
Kijana wa Diamond anaomba hela umeme, anaomba hela kodi ya nyumba kwa Uncle Deo.
200,000 na 260. Sasa ninachotaka niwaambie kitu kimoja. Umeona mtu kama Juma ndo kama wachambuzi wa mziki. Nisikilizeni, mimi naongea point.
Na unajua anaomba hela kodi.
Nisikilizeni. Juma ni kama wachambuzi wa mziki. Wachambuzi wa mziki leo wanamkandia labda, niliona sakata la nani huyu?
Rayvanny.
No, yes, na Suma. Suma anaiponda labda show ya dada yangu
Nandi.
Nandy. Mimi kile kitu kilinigusa kwa sababu mimi na mzee Mafioso ni washikaji.
Billnass.
Yes. Billnass mimi namuheshimu as a brother. Billnass na Nandy ni mtu na mkewe, wameandaa ile project ina cost pesa nyingi, ni zaidi labda ya milioni 200. Wewe unakaa kwenye mic yako, mic umenunua China Dashato sijui wapi huko, unakaa pale unaanza kuchambua show ya mtu, unaiponda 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 unaiponda. Kuna kesho. Haya maisha kuna kesho Roja, hata wewe nakwambia usije ukafanya hicho kitu. Hao wenzio hao kina Kalisa kina nani kina nani wanahangaika wanatafuta riziki. Lakini wewe sijawahi kuona unachambua hayo mambo.
Hawezi.
Kwa hicho na mheshimu Roja.
Hawezi.
Sasa vile mkubwa
Kwa sababu gani? Roja, leo umemchambua vibaya Nasibu, ukitegemea riziki kwa Alikiba, Alikiba kesho amekutupa. Nasibu ana opportunity ambayo wewe una cover, hajakutafuta. Umeshaharibu tayari, unaweza kwenda tena kule. Kwa hiyo Juma Lokole ni kama mchambuzi kwangu mimi.
Ndo Juma.
Ndio maana unaona kila siku kwenye mitandao ananiataki ananiataki, lakini mwisho wa siku riziki anapata kwangu. Sio kwamba namtupaga akinitafuta. Lakini end of the day pia Juma siwezi kusema ana chuki na
au na wewe unamlipaga kuchambue.
hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Mimi Roja, wewe unajua, mimi sipambanii mambo ya trending. Mimi nimefocus na maisha yangu, natafuta hela. Nimekuwa China, trending imepanda, ndege imenifuata. Mimi sikuwa hata ninafuatilia haya mambo. Nimeona tu ni mambo yameibuka, oh, watu wanagombania sijui mtoto, sijui nini nini. Nikasema nini hichi?
Unamshauri nini Zuchu?
Zuchu namshauri aendelee kufanya mziki, anaimba vizuri.
Tumeona picha zake leo za ujauzito.
Yes, kuja.
Sio mbaya kama kaka, uncle, kama shabiki, labda pengine
Shemeji yangu pia, shemeji yangu sababu Abduli ni familia.
sio baadaye tukasema sio mtoto tena wa Diamond baadaye.
Abduli gani familia? Au Nasibu?
Nani? Nasibu Abduli ni familia. Zuchu mimi ninachomshauri apunguze temper, ameshakuwa msanii mkubwa. Aache zile kubehave kama mtoto. No, naongea ukweli. Unajua ukweli siku zote watu ndo wanauficha.
Hiyo ndo changamoto. Aache kubehave kama mtoto. Zuchu ana block watu sana mitandaoni. Loja hata wewe.
I was about to say wewe hiyo account yako uko utamuona mtu baadaye.
Zuchu ana block sana watu. Hiyo ni behavior ya kitoto, behavior ya mtu ambaye bado hajakuwa, behavior ya mtu ambaye bado hajawa na hiyo nanili, hajawa na hiyo maintaining status.
Sasa nikwambie kitu anko, kuna watu wengine hivyo ndo wana protect amani yao.
Hapana, hapana. Huwezi kuprotect amani wewe ukiwa fame. Unataka amani kuwa mama wa kawaida, kaa nyumbani unaimba mziki wa nini?
Ah, mwache bana.
Bro, Loja. Umeona wanavyomwataki, unaona wanavyomwataki Diamond? Diamond angekuwa ana panic. Angekuwa ana panic. Angekuwa ana block watu wangapi kwa siku?
Angefunga watu wangapi?
Wanamtukana, wanamdhihaki.
Sio Zuchu peke yake anayeblock. Wewe huja block mtu kwako.
No, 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 mimi siwezi kublock mtu. Utamzuia mtu kusema?
Sasa wewe wanakutukana.
Mimi wangapi wameniambia kwamba mimi nalelewa? Wangapi wana comment pale wewe unapenda sifa? Wangapi wana comment mimi limbukeni? Wangapi wana comment? Lakini mimi ndo ninayejua maisha yangu ninayoishi. Amani yangu kwanza. Mimi siwezi kumblock mtu. Kumblock mtu ni kumpa thamani.
Sasa hiyo style yako wewe.
Kwa hiyo Zuchu, no, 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 no. Zuchu mimi namfunza, huenda management zake hazimwambii haya. Huenda, I don't know, lakini huenda aache kubehave kama mtu ambaye sio maarufu. Mtu maarufu lazima ukutane na mazonge. Utablock wangapi? Nimeona kamblock Kalisa naye alisema ameblokiwa.
Sasa si mchambuzi.
Aya, kablock. Una block watu wa nini? Una block watu wa nini? Ninachomwambia Zuchu apunguze temper. Apunguze tu temper. Afanye kazi, yeye ni msanii mzuri, anaimba vizuri, anafanya vizuri, ana mashabiki wengi, watu wanampenda. Acha mambo ya kublock watu. Ignore.
Utaona sasa kama baadaye utaziona picha za ujauzito leo.
Atani block. Hamna shida, ani block, lakini mimi nimemwambia ukweli.
Mimi sijasema atakublock.
Akini block hamna shida kwa sababu mimi sitopungukiwa kutokumuona, wala sitoongezeka kumuona kila siku. Lakini nilichomshauri ni hicho, aache tu kublock watu. I ignore. Unajua ukiwa mpuuzi inakusaidia pia kuishi maisha marefu. Unakuwa utunzi vitu.
Ukiwa unapuuza, sio mpuuzi.
Ukiwa unapuuza vitu. Ukipuuza tu vitu. Kwa mfano Loja umetukanwa unapuuza, unafanyiwa hicho unapuuza. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo.
Thank you so much.
Thank you, you too.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.